Hivi umeshawahi kukutana na dada sura ya wema, vitendo vya gigi? Leo nakuletea movie ya dada bondia. Huyu dada anaitwa Evie, ni mtata sana, mkorofi, ukimkosea kidogo kipigo kinakuhusu, yani anakufanyia umwakinyo. Huyu amezaliwa peke yake, ni mtoto pekee kwenye familia ya Mzee Akumba. Ana babake ambaye anaitwa Mzee Akumba. Mzee anampenda sana mwanaye na amemlea mwenyewe kwa muda mrefu sana, lakini ameshakata tamaa kwa mwanaye, ni mtata sana. Upande wa pili tunakutana na kichaa mwingine, ameweka kitimoto na mzee anamwambia, kazi hautaki kufanya, shule haukutaka kumaliza, basi tukakupa mtaji kidogo pia ukauchezea ukaula wote, nini ambacho unataka? Sasa huyu mshikaji anaitwa Jimmy na huyu ambaye amemkalisha kitimoto anaitwa Glufos. Sasa Glufos ni baba wa kumlea Jimmy. Jimmy baba yake alifariki muda mrefu sana, kwa hiyo jukumu la kumlea Jimmy alilichukua Glufos. Lakini tangu amchukue Jimmy sio mtu wa kufanya kazi kabisa. Ameletwa gereji ili ajifunze kufanya kazi, lakini hataki kabisa kufanya kazi. Sasa Jimmy yeye hataki kabisa kufanya ufundi wa gereji, yeye anataka kufungua duka la kuuza vifaa vya magari. Sasa mzee Glufos anamwambia, wewe una mtaji, hauna chochote, unaanzaje kufanya biashara ya kuuza bila ya kujifunza ufundi? Mshikaji ananyenyuka Jimmy, alafu anaondoka zake. Mzee Glufos anashangaa, anasikitika. Sasa turudi kwa dada bondia. Dada bondia siku moja ametoka zake out na rafiki yake, lakini sasa ile kutoka out akawa ameagizia kinywaji, si ndio? Waiter akajichanganya akaeka spice, wakati yeye via hakutaka spice, akamwashia moto, akamkunja, akamtwanga, wakamchukua wakampeleka polisi. Tunarudi upande wa babake. Mzee anarudi zake kazini akiwa amechoka, anamwambia mfanyakazi wake, nimechoka, nataka kupumzika, huyu mwanangu yuko wapi? Mzee anamwambia mwanao ametoka out na rafiki yake. Ambia basi afadhali ametoka, wacha nipumzike. Ile anapanda kitandani tu, anapokea simu, anaambia bwana, mwanao amempigia mfanyakazi huku na yuko polisi. Mzee inabidi anyenyuke aende akamtoe mwanae. Sasa mzee baada ya kumtoa polisi akafika nyumbani akamwambia, kila siku mwanangu wewe unapigana, iwe wapi iwe wapi, kwa nini uachi tabia? Akajibu, mimi sio mtata, ila wao wanasababisha mimi niwe mtata. Mzee akamwambia, wakikuuzi inabidi tu urudi nyumbani. Akaitikia hivi, mimi wa kurudi nyumbani? Mimi mtu akinizingua nampiga. Mzee akasikitika na akamwambia, mimi huu ugomvi haujaisha, nikitoka hapa narudi kule kule naenda kumkandika. Afu akapanda zake ngazi akaondoka zake chumbani kwake. Mzee akabaki tu anamtazama. Huyu ndio Evie kiboko. Sasa siku moja Evie alikuwa anataka kutoka out, ili anatoka anakuta gari yake hamna. Ikabidi aende kumuuliza mzee ambaye ni mfanyakazi wa babake. Mzee huyu anaitwa Mzee Ukolo. Mzee Ukolo, gari yangu iko wapi? Mzee akamwambia, gari yako nimeipeleka gereji kama kawaida. Evie akapandisha kichaa chake. Nani aliyokuambia uipeleke gari yangu gereji? Nani ambaye alikupa mamlaka? Akaanza kumkaba Mzee Ukolo. Sasa baada ya kukabwa Mzee Ukolo akawa anasema, haunioni mimi kama vile babu yako? Evie akasema, unaniambia masuala ya babu mimi? Kwa kuwa dem mwenyewe ni ndimu. Akaamua kumvua kabisa na kofia, akamwambia, kama usiponiambia gari yangu iko wapi na kuzaba makofi. Sasa wakati ugomvi unaendelea, kama bahati bosi wake na Mzee Ukolo akawa anashuka, ambaye ni babake Evi. Babake Evi baada ya kufika pale, Mzee Ukolo akaona kama vile hii ni nafuu, akawa kama vile anamtania Evi, anajua Evi hawezi kunifanyia chochote. Evi ajali kuhusiana na mzee, ni ndimu amechanganyikiwa. Akawa anamkaba pale pale mbele ya babake. Babake akawa anamwambia, wewe mwache huyu mzee. Yeye ajali, anaendelea kumkunja, nipeleke ambapo gari yangu umeipeleka. Sasa Mzee Ukolo kwa kuwa amemwona bosi wake, akawa kama vile anajiamini, anamwambia mzee, mwambie mwanao asinone mimi mfupi, naweza nikamshatua vile vile. Hivi ndo akawa anazidi kupandisha mashetani, anambia huyu mzee nitakupasua, endelea kumkaba mzee. Kwa hiyo bosi ikabidi amwambie Mzee Ukolo, hebu mpeleke kule ambapo gari umeipeleka. Kwa hiyo ikabidi waanze safari kuelekea kule ambapo wameipeleka gari. Sasa bwana, gari imepelekwa kwenye gereji ambayo anafanya kazi ile Jemi, na hiyo gereji ya kina Jemi vichaa kibao, yani muda wote wao wanapiga zao mziki tu, hawajui kufanya kazi, wao ni kucheza tu mziki, na kila siku bosi anawakolomea, lakini wao hawaelewi, ni vichaa. Sasa wamefika gereji, Mzee Ukolo kachanganyikiwa, hataki story kabisa, ambaye usiniite jina bwana, gari iko wapi? Kabla hajajibu Evi naye akadakia, hey, wewe fundi mekaniki, gari yangu iko wapi? Mekaniki akaona watu wamekuja kiutata, kabia gari yenu ile pale, ile anageuka.
Anaona gari haipo. Asema gari ilikuwa pale sasa hivi. Sasa bwana, kitu ambacho hakijui, kumbe wakati gari imeshapona, Jemi kichaa ameichukua, ameenda kutembea na demu wake. Sasa hivi akamwambia, nawapa sekunde 5, nataka gari yangu iwe hapa. Fundi akawa amechanganyikiwa, ikabidi amwite kijana wake, ile gari ambayo nilikuwa nimeiweka pale iko wapi? Ikabidi wamwambie, tumemwona Jemi ametoka nayo. Mzee akawa amechanganyikiwa, ikabidi wamwambie, una namba yake? Ambia ninayo. Sasa unasubiri nini? Mpigie. Ikabidi ampigie Jemi. Jimmy anapigiwa simu apokei, anapigiwa simu apokei. Ikabidi wote wakae chini waendelee kumsubiri Jimmy. Sasa baada ya dakika 15 kupita, Evi mvumilivu kamshinda. Akamwambia, jamani, nimewapa dakika zangu 15, siwezi kusubiri zaidi. Nataka gari yangu au nikiwashe. Kama bahati ile anataka kukiwasha tu, mara Jimmy huyo hapo anaingia. Fundi akasema yule pale, yule pale anaingia. Wote wakakimbilia Jimmy ambapo wamepaki gari. Ile wanafika wanamuona Jimmy mara ajishika kichwa, kumbe tayari bwana Jimmy tayari huko ameshakula mzinga, gari ameigonga kwa mbele, afu gari ya gharama sana. Kufika pale via amini kile ambacho anakifundi akamuuliza nini ambacho kimetokea. Ile Jemmy anajielezea kabla hata hajamaliza, Evi hajajiuliza mara mbili, akamtwanga kofi Jemmy. Jemmy kuja kushtuka, kofi tayari lishamlamba. Sasa hiyo mbilinge mbilinge iliyotokea hapo kati ya Evie na Jimmy, sitaki kabisa nikusimulie. Enjoy the show.
Are you mad? Are you mad?
Who be this one? Who be this one? Hey, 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 hold on, you dey mad? Hey, this one dey craze. No, leave me. This one dey craze.
I see.
Leave me, please. No, hold on, no, hold on. Hey! Wait, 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 hey! Hey! It's okay. It's okay. It's okay. It's okay.
You're a bastard.
Sasa kwa kile ambacho kimetokea gereji, mzee alipata taarifa, aliumia sana kwa sababu amepata taarifa kwamba gari ya mwanaye imeharibika, at the same time pia wakawa wamempiga mwanaye. Kwa hiyo akawa amekasirika, akamsweka Jimmy ndani na akamwambia Jimmy ataozea ndani, hawezi kunipigia mwanangu. Lakini wakati wanaongea kati ya bosi na mzee Okoro, akatokea hivi, akamwambia dadi, mimi nataka yule mtu aachiwe. Mzee akashangaa, he, wamekutwanga na unasema pia tumwachie? Kwa nini? Akamwambia nimempa masharti mawili, nimtoe jela then alipie kosti ambayo itagharamia kutengeneza gari, ama aje hapa nyumbani awe kama mfanyakazi wangu. Kwa hiyo amechagua kitu kimoja, aje kuwa mfanyakazi wangu, kwa hiyo mtoe ndani. Mzee akamwambia kama umechagua kuwa hilo, mwanangu mimi nakukubalia. Kwa hiyo Jimmy akaenda kutolewa. Sasa kumbuka, hawa ni vichaa wawili, alafu wanakuja kuishi kama mtu na bosi wake. Na Evi amemtoa polisi kwa sababu amejua polisi asingeweza kumkomoa. Kwa hiyo amekuja kumwajiri kama mfanyakazi wake ili amkomoe. Sasa hayo maisha wanaoenda kuishi humu ndani hawa vichaa wawili tunaweza kuyaita maisha kati ya Harmorapa na Masharavu. Sasa futa picha waoane, Masharavu na Harmorapa. Sasa picha linaanza, Evi anampeleka mfanyakazi wake kwenye chumba chake, chumba kidogodogo kimejibana sana, na anamwambia sasa wewe rasmi ushakuwa mfanyakazi wangu, kazi yako ni kufanya kile ambacho mimi nataka wewe ufanye. Nikikwambia ruka, inabidi uniulize niruke juu zaidi au niruke katikati, ila sio kukataa. Tumeelewana? Alikuwa ana ujanja Jemmy akaitikia tumeelewana, japo kishingo upande. Sasa kumbuka, Jimmy ni mvivu sana kufanya kazi, lakini kwa kuwa ndio adhabu yake ilibidi tu akubali. Sasa akiwa amefanya kazi kidogo anakuwa amechoka sana. Sasa siku moja Jimmy akiwa amemaliza kazi zake na amepumzika usiku, Evi akamfuata chumbani kwake na akamwambia, hey, wewe hebu amka, hujaja kulala, nenda kanitengenezee juisi. Hiyo ilikuwa usiku wa saa 6, lakini akamwamsha Jimmy. Jimmy hakuwa na namna, ikabidi anyanyuke aende kumtengenezea juisi. Kinyonge, ikabidi Jimmy anyanyuke akatengeneze ile juisi. Sasa kuonyesha Jimmy ni kichaa kiasi gani, anaipeleka ile juisi sebleni akaanza kuionja yeye, lakini kwa bahati nzuri Evi hajamuona, akaifikisha juisi mpaka pale. Ile anafikisha tu juisi pale, Evi akamdaka. Sasa mbona ni glass moja? Ina maana hujamuona kama rafiki yangu naye anataka juisi?
Jemmy akamwambia, sasa hujaniambia, mimi ningejuaje kama huyo naye anataka juisi? Utakuwa uniambie. Basi kwa bahati nzuri rafiki yake Evie ni mtu mzuri sana. Akamwambia no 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 no, mimi sitaki juisi. Kwa hiyo inatosha, tuachana nayo. Sasa hivi nia yake ni kumsumbua tu Jemmy. Akamwambia sikiza, hata kama rafiki yangu hataki juisi, lakini juisi yako ya moto siitaki. Nenda jikoni kanitengenezee juisi iwe ya baridi. Jemmy akamwambia, sasa madam, si ungeniambia mapema mimi nikutengenezee kwa ya baridi? Akamwambia tusishindane, nenda jikoni kanitengenezee juisi ya baridi. Hautaki? Kinyonge. Jemmy ikabidi aende akatengeneze juisi hiyo ya baridi. Kesho yake tena asubuhi, wakati Jemmy anafanya usafi chooni, mara huyo Evie anaingia anakuja kuchunguza. Sehemu imesafishika lakini anaona kama vile haijasafishika. Anambia wewe, hapa safisha vizuri. Jemmy anamtazama, anatamani kumtia vibao lakini hawezi. Anambia ila uwe makini, usije ukaribu hizo tairi zangu. Huyo anaondoka zake. Jemmy ana mind, anakasirika lakini hana cha kufanya. Sasa Jimmy amemaliza kazi zake, anataka kupumzika. Mara huyo Evie anashuka, anamwambia wewe, hem nenda kanipikie chikichi na samaki. Jemmy anasema samaki na chikichi, mimi kwa chakula siwezi kupika, mimi nitakupikia wali. Evie anamwambia unanipikia chakula ambacho wewe unataka, kwa hiyo unanipangia chakula. Jemmy akamwambia sawa, kama unataka kula iko chakula hamna shida, lakini mimi siwezi kupika hicho chakula. Evie akamwambia wewe utajua tu kupika, wewe utajua utapikaje. Jemmy ikabidi atoke aende zake jikoni ajaribu kupika iko chakula. Sasa kwa kuwa hawezi kupika iko chakula, ikabidi achukue simu awe anajifunza kupitia YouTube ili apike iko chakula. Sasa kinachotokea huko jikoni, mara ungue, mara amwage vitu, yani vitu shagala bagala tu. Lakini mwisho wa siku, baada ya kuteseka kwa muda mrefu, akapatia iko chakula, akakichukua, akarudi zake sebreni kumpatia bosi wake. Inafika sebreni anamwambia, chakula madam tayari iko hapo, njoo ule. Anashangaa, anamwambia Evie, anamwambia no, chakula chako toa pale katupe, mimi sitaki kula chakula chako. James akapaniki, akasema nini sasa? Yaani mimi nimefanya muda mrefu, unajua nimetumia muda gani kutengeneza hiko chakula, then nakuletea hapa unanigomea kula. James akapaniki. Evie akamwambia unanikoromea? Unanikoromea? Haya sasa, kama unataka kunipiga nipige. James akamwambia mimi nakufumua kweli, unajua mimi siogopi chochote, unajua. Nipige sasa. Njoo tupigane, njoo tupigane. Wakaanza kurushiana vijembe. Nafikiri unajua namna gani ambao hao ni vichaa. Baada ya kupishana pishana, James akajua hapa nitakuja kupata tatizo. Ikabidi atoke, yeye aondoke. Evie akamwambia mimi nitakupiga na kistuli nikupasue na bichwa lako. Pumbavu wewe. James ikabidi aondoke. Sasa Jimmy maji akawa shamfika shingoni, akasema hapa mimi inabidi tu nitoke kwenye nyumba, matatizo yamekuwa mengi sana. Kwa hiyo ikabidi ampigie yule babake mdogo ambaye amemlea. Bwana baba, mimi naomba bwana unisaidie nitoke hapa, mimi hela nitalipa na kuanzia leo nitafanya kazi hapo gereji. Mzee akamwambia hapana, malizana na hiyo adhabu yako ambayo unaitumikia hapo. Mshikaji akakosa kabisa msaada. Sasa baada ya kujua amekosa msaada kwa mtu ambaye amemlea, ikabidi aende kwa rafiki yake na Evie, akajua kwamba anaweza kumsaidia. Akamwambia bwana, mimi naomba nenda kaongee na rafiki yako, mwambie mimi hela nitalipa, aniruhusu niende nikafanye kazi, nitalipa hiyo hela kipolepole. Rafiki yake akamwambia sawa, wacha nikajaribu kuongea naye, kama akikubali sawa, akikataa sawa. Rafiki yake akaenda zake ndani akaongea na rafiki yake. Rafiki yake akamwambia sikiza, nitakubadilikia swala hili, niachie mimi, nitamalizana na yule. Sasa kwa kuwa rafiki yake anajua ni namna gani mshikaji wake ni mtata, ikabidi amwambie basi masuala haya nakuachia wewe mwenyewe. Kwa swala la Jemmy kupata msamaha likawa limeshindikana. Upande wa pili inaonyesha babake Evie anarudi zake kazini, lakini anafika njiani anashtuka kuona kwamba kuna milioni 10 imetoka kwenye simu yake. Anashangaa, Evie ametoa milioni 10 yote, amefanyia nini? Ikabidi arudi zake nyumbani akaongea na mwanae Evie. Ambaye Evie, umetoa milioni 10 yote, umetumia kitu gani? Baba Evie anamwambia babake, milioni 10 tu baba, unaongea hivyo, ingekuwa milioni 100 hapa si ungekufa. Ambia hivi wewe sawa unasema milioni 100 ningekufa. Wewe ushawahi kutengeneza hata 1000? Anaambia sasa mimi nitengeneze hela ya nini? Babangu ana hela nyingi sana. Kwa nini mimi nitengeneze pesa? Natumia pesa za babangu. Mzee akaishiwa pause kabisa, akasema hapa kweli mtoto wa kike mimi sina. Hapa nina matatizo. Sasa malumbano yote kati ya Evie na babake ndani, Jimmy alikuwa kwenye mlango, alikuwa anayasikia hayo malumbano. Kwa hiyo baada ya Evie kutoka, Jimmy akaingia mule ndani. Akamwambia mzee, mimi sihusiki na mazungumzo yenu, lakini nina jambo nataka nikwambie. Mzee akamwambia sawa, sema. Au basi bana, mimi ya news mambo ya familia. Mzee akamwambia no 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 no, sema, tunaweza tukashauriana. Akamwambia bwana mzee, mimi nina wazo. Sasa bwana James akataka kutumia ile nafasi kujitoa kwenye matatizo ambayo anayapitia, ambayo Evie anamfanyia. Akamwambia bwana mzee, mimi nina wazo.
Chukua kadi yake, usimpe uwezo wa kuwa anatoa pesa, afu mpeleke kijijini, muozeshe, mwache huko huko kijijini. Huyu baadaye anapata adabu. Mzee akamwambia no, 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 siwezi kufanya hivyo, nampenda sana mwanangu. Una wazo lingine? Ambia kama hutaki hilo wazo, pambana na mtoto wako we mwenyewe. Sasa siku tatu zimepita, mzee amuoni mtoto wake nyumbani, lakini hakuwa na wasiwasi, akajua kabisa yuko kwa rafiki yake. Lakini ile anataka kutoka kwenda ofisini, anakutana na rafiki yake Evie. Evie anamuulizia rafiki yake, yuko wapi rafiki yangu? Mzee anambia, mimi nikajua upo naye wewe, kwani haupo naye yeye? Anambia hapana, mimi sijaonana naye siku ya tatu. Mzee asema atakuwa wapi huyu msichana? Mara ghafla simu ya mzee ikawa inaita. Ili anapokea anasikia taarifa ya kivuruge wake. Wala mzee, mwanao yuko huko polisi, amemtukana polisi na alimpiga polisi, yuko ndani siku ya tatu, kwa hiyo njoo mtolee dhamana. Ikabidi safari ya kwenda kazini ishe, akaenda kumtolea dhamana mwanae. Basi mzee baada ya kumtoa kule polisi, akarudi nyumbani, akawa amekata tamaa kabisa na mtoto wake. Akamwambia tunabidi tuongee ili tuelewane. Nini unataka kufanya mwanangu? Nimekufanyia kila kitu kizuri, nimekusomesha kwenye shule nzuri, umefaulu vizuri, lakini hautaki kufanya kazi. Nini unataka kufanya mtoto wa kike? Akamwambia mi baba nitabadilika. Akamwambia sasa sikiza, kama kweli umebadilika na hutaki tena kufanya huu ujinga, kwa sababu nimeshasikia ukisema mara nyingi umebadilika, nataka kesho uje ofisini na nikutambulishe na wafanyakazi ili nijue kweli umeamua kubadilika. Akasema sawa, kama unataka kufanya hivyo na uamini nimebadilika, basi kesho nitakuja ofisini. Sasa kesho yake Evi akafunga safari kuelekea ofisini kwa babake. Anafika pale ofisini akamwambia nataka kumuona bosi wako. Dada wa reception akamwambia, je, una appointment? Akageuka akamnyari, akawa anapanda ngazi anaondoka. Sasa dada wa reception ikabidi amvute, shuka chini usipande bila utaratibu. Akamshika bwana bondia wetu, akageuka akapiga na pochi, akaanza kumtwanga kama kawaida yake. Sasa kule juu mzee kwenye CCTV kamera anaona kile ambacho chini kinatokea, akasema he, mwanangu ashakiwasha chini. Ikabidi ashuke chini haraka haraka. Anafika pale anauliza nini ambacho kimetokea hapa? Mwanae anamwambia huyu ananizuia mimi kukuona wewe babangu. He, mfanyakazi ndo anakuja kugundua, he, kumbe huyu ni mtoto wa bosi. Akamuuliza bosi wake, he bosi, kumbe huyu ni mtoto wako wa kike? Anambia hapana, mimi sio mtoto wa kike, mimi mtoto wake wa kiume. Akamjibu kipumbavu. Babake akamtazama mwanae akaona do, bado hajabadilika. Yeye via analazimisha tu, baba huyu mfukuze kazi, heshima yangu iko wapi? Ananishika mimi, ananishika mimi. Mzee stress nyingi, anashangaa tu mwanangu nini, lini atabadilika? Mzee anapanda kwenye ngazi, anaondoka zake ofisini. Baada ya muda mzee anarudi zake ofisini kwenye gari, ana mawazo mengi sana, ameshafeli kabisa na amekata tamaa kuhusiana na mwanae, kwa sababu habadiliki, awe mtoto mzuri, yeye ni kila siku matatizo. Mzee akawa amekata tamaa kabisa na mtoto wake, mawazo akawa nayo mengi sana mzee, mpaka machozi yakawa yanamdondoka. Sasa baada ya kufika nyumbani, akawa amejifungia ndani, mzee anafanya kazi zake. Huyo sasa Evi katoka huko na mawenge yake, akumuona babake ofisini, kabidi amfuate nyumbani. Anafika anaingia ndani, anamwambia dadi, mbona sasa uliniacha kule kwa nini? Mzee anamwambia please, toka ndani kwangu. Ambia mzee, yule atakuwa afukuzwe kazi, amenidharau mimi, amenini, anakaa anaongea maneno mengi. Mzee anambia no, toka nje. Sema unanifukuza baba? Ambia toka nje. Kumbe mzee alikuwa ashavurugwa na tayari akili yake haiko sawa kabisa, kwa hiyo hataki kabisa kumsikiza mwanae. Sasa wakati Evi anagoma kutoka nje, kumbe chooni alikuwa anafanya kazi, James anasafisha choo. Kwa hiyo kipindi anatoka mzee akamwambia James, hebu mtoe huyu msichana nje. James hajaamini kile ambacho ameambiwa. Leo naambiwa mbaya wangu nimtoe. Ambiwa haya, baba kashasema tutoke nje, haya tutoke nje. Nafikiri kama unavyomfahamu kabisa hivi. Akamwambia niguse uone nitakachokufanya, niguse. Akamwambia utatoka. Baba naye anamwambia hey, mtoe huyo nje. James tena akaona ndo mbaya wangu, akamsogelea, akambeba, akamtoa nje. Ile kumtoa nje, kabla hajafika nje vizuri, akawa amerudi ndani tena, akachukua kitu na akamgonga James kwenye jicho. Pale pale James akadondoka chini, akawa analia kwa uchungu, huku akiwa anatokwa na damu kwenye jicho. Kwa hiyo akambeba na kumpeleka hospitali. Wakamwacha hivi huku akiwa anashangaa kile ambacho kimetokea, kama vile hajakitegemea. Baada ya kumfikisha hospitali, madokta wakafanya kazi yao, na baadaye baba yake Evie akamuuliza daktari, vipi, anaweza akaona tena? Daktari akasema, kwa sisi tumejitahidi sana kadri ya uwezo wetu, tumeshindwa. Kwa hiyo mzee akaona kabisa basi tena mtoto ameshakuwa kipofu. Basi Jimmy akalalamika sana pale kwa kile ambacho kimemtokea. Kwa mzee akarudi zake nyumbani kumpa taarifa Evi. Evi baada ya kumuona tu babake akamwambia, vipi, anaona? Akamwambia ushampa kipofu mtoto wa watu, kwa hiyo hakuna namna, Hebu njoo juu tuongee kwa sababu tuna wageni. Wakati huo walikuwa wamekuja sasa yule babake wa kumlea Jamie ama James, lakini pia alikuwepo mzee ambaye alijitahidi pia kumlea James na babake James pamoja na Evi. Ilibidi wakutane kwenye kikao kudiskasi sasa nini kinaendelea sasa baada ya James kuumia jicho moja. Sasa babake Evi hujua ana busara sana, alikuwa tayari ashaamua nini cha kufanya. Kwa akamwambia, bwana wazee wenzangu, nimewaita hapa kutokana na hiki ambacho kimetokea. Mimi nimeamua Jamie atamuoa mwanangu kwa kile ambacho kimetokea. Kashtuka mwanae, akasema baba, vipi, nini unaongea? Akamwambia tulia, wewe ndio ambaye umemsababishia yale matatizo, kwa hiyo hakuna namna, inabidi umuhudumie mwenzako, na pia nitakuwa nawapa hela kila mwisho wa mwezi, nitakuwa namlipa James ambaye anaumwa mpaka pale hali yake itakapokuwa ipo sawa. Hiyo sina discussion, nimeshalifunga. Andaeni mipango niwaozeshe mtoto wangu. Nimefunga kikao. Mzee akanyanyuka akaelekea chumbani kwake. Baada ya kuelekea chumbani, mwanae ikabidi amfuate. Akamwambia, baba, nakuomba bwana, mimi siwezi kuolewa na yule mtu bwana. Mimi na yule hatuelewani kabisa, afu mimi siwezi kuolewa na yule mtu sijampenda. Kuona kuomba mzee, usiniozeshe kwa yule na nitabadilika sana. Mzee akawa anamwangalia tu mwanae akiwa anaboboja. Bwana baba, mimi naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, mimi nakwambia ukweli baba, sitorudia tena, nitakuwa mtoto mzuri. Akamwambia, bwana, mimi nimeshafanya maamuzi, unaolewa na huyu ambaye umemtia kipofu. Full stop. Hakuamini kabisa hivi. Sasa yule babake mdogo wa kumlea ambaye ni mzee Glucose, yeye alikuwa anaona kabisa hii ni opportunity. Akamwambia, bwana sikiliza, ushatoboa, sikutaki tena kule gereji kwangu, kaza, ushakuwa baba mwenye nyumba hapa, kaza. Kwa akawa anamshauri huyo hilo jambo. Lakini sasa unajua mshikaji bado ana hasira. Anambia mimi siwezi kumuoa mtu ambaye tayari ameshaniharibu jicho langu. Mimi simpendi na sitaki kuoana naye. Mzee akamwambia acha ujinga, tumia nafasi, shauri yako. Sasa hivi baada ya baba yake kuto kumsikiliza, akawa amekasirika sana, akasema moto naenda kumwashia yule yule Jemi. Akaenda chumbani kwake Jemi, akamwambia kwa hiyo hii ndio ilikuwa plani yako, yaani upate mshahara kutoka kwa babangu haraka haraka tu kiwepesi uwepesi. Sasa nakwambiaje, mi wewe unioe kwanza, mi bora nife kuliko kuolewa na mtu mwenye maisha ya chini kama wewe. Jemi akamjibu, yaani mimi mwenyewe nilishamwambia babako wala sikupendi, lakini sasa kutokana na mdomo wako umekuja hapo unabwabwaja bwabwaja unabwabwaja bwabwaja, wewe mimi naenda kukuoa utake ustake. Evie akamjibu, yaani mimi ukinioa wewe, umeona ile jicho lako moja, si nilitofua ili moja, ili lingine ili naenda kukutia spoku uone kabisa. Kaambia we, mimi mara mwisho usione umeniweza. Sasa hivi mimi naenda kukufanya vibaya, unifanyi chochote. Na anaona ili jicho moja ili naenda kukuoa wewe na unaenda kunizalia na watoto. Evie hajiamini kabisa kwamba James sasa hivi ana confidence ya kutosha. Akamtazama kwa hasira, akawa anaondoka. Ile anaondoka, James akamwambia, mke wangu usikasirike bwana. Basi mambo hayakuchelewa bwana, mahali ilivyolipwa tu James akapewa mke wake, ndoa ikafungwa. Sasa baada ya ndoa kufungwa, mzee akamwita mkwewe James, hebu njoo bwana tuongee, tuna mazungumzo kidogo. Baada ya kuongea akamwambia, bwana mimi nataka sasa, nina apartment tatu, chagua apartment moja ambayo wewe utaenda kuishi na mtoto wangu. James cha ajabu akajibu, bwana mimi mzee sitaki apartment yoyote. Kuna chumba kile ambacho alinipatia kipindi ambacho mimi nimekuja hapa, mimi nataka niishi na mke wangu pale pale. Mzee akamwambia hapana bwana, mwanangu hawezi kulala pale, inakuwa ni shida. Akamwambia mzee, yule ni mke wangu na nina maamuzi naye. Kwa hiyo nitakapolala mimi na yeye atalala hapo hapo, nitakapoamka na yeye ataamka. Kwa hiyo mimi nataka nikae na mke wangu pale pale. Mzee akasema, James, najua unataka kumwadhibu mtoto wangu kwa kile ambacho amekufanyia, lakini hii inakuwa zaidi, lakini pia kule hatakuwa comfortable. James akamjibu, mzee, yule ni mke wangu, mimi nitakapokuwa comfortable na yeye atakuwa comfortable. Kwa hiyo nataka kuishi kule kule kwenye chumba kimoja chenye kila kitu. Ninapolala mimi na yeye atalala, kile nitakachokula mimi na yeye atakula, na kile ambacho mimi nitataka yeye avae na yeye atavaa. Kwa hiyo sisi tuko sawa, tunataka kuishi pale pale nilipokuwa naishi mimi mwanzo. Mzee hakuwa na namna, ilibidi tu akubaliane na James. Baada ya James kutoka pale, akaenda chumbani kwa mkewe, akabeba mabegi yake yote, akahamishia sehemu ambayo yeye alikuwa anaishi, akimsubiri mkewe arudi afike chumbani kwake. Upande wa pili tunaoneshwa Evie akiwa na rafiki yake, wapo njiani wanaongelea hiki ambacho kimetokea. Sasa Evie akawa anamlalamikia rafiki yake, baba ameniozesha kwa mtu ambaye mimi sijampenda kabisa. Rafiki yake akawa anamwambia, lakini hata kama hujampenda, ameshakuwa mumeo tayari na ameshakuoa, lakini pia wewe ndio ulimsababishia matatizo ya jicho. Kwa hiyo kukaa naye Hiyo inakubidi tu kae naye. Evie mtu wa hasira unajua. Hapo hapo akamwambia rafiki yake, haya shuka na wewe ondoka na mambo yako. Kwa hiyo akawa amemkasirikia rafiki yake. Sasa Evie baada ya kumshusha rafiki yake barabarani kumvuruga, akarudi zake nyumbani. Nyumbani anaingia chumbani kwake, anakuta hakuna kitu hata kimoja. Ikabidi atoke aende kumuuliza mzee wake. Akamkuta mzee wake anakula sebleni. Akamwambia, baba, nimeingia chumbani kwangu sijakuta kitu hata kimoja. Nguo zangu ziko wapi? Mzee akamwambia, wewe ni mtu ambaye ushaolewa sasa hivi. Kwa hiyo sehemu ya kukaa naamua mumeo vitu vyako anavyo mume wako. Hivi akamwambia, hapana bwana baba, hebu tuache utani, mimi nimechoka na kichwa changu hakiko sawa. Vitu vangu viko wapi? Mzee akawa anamwangalia tu mwanae kwa sababu alikuwa hana tena cha kuendelea kumwambia. Hivi akajua hii jambo liko serious. Ikabidi atoke aelekee chumba ambacho anakaa mumewe ambaye ni James. James huku ndani ana amani ya kutosha, yani ana furaha. Kwanza kuna nyimbo akawa anaimba, ukipata mke umepata kitu kizuri, yani ana enjoy tu maisha. Mara ghafla anamuona mkewe ameingia. Evie akawa amevimba. Alivyofika chumbani kwa James akamwambia, vitu vangu viko wapi? James akamwitikia kwa kucheka kabisa, karibu kwenye chumba chetu ambacho umuhumu ni store, umuhumu ni jiko, umuhumu ni choo, kila kitu, karibu. Evie akamwambia, nakuuliza vitu vangu viko wapi? James akamwambia, vitu vyetu si viko pale kwenye kabati letu lile pale. Evie akageuka akaenda kutoa vitu vyake. Pindi anatoa vitu vyake, James akanyanyuka akamfuata, akamwambia, unaenda wapi? Evie akamjibu, hebu sogea kwenye njia hiyo nisije nikaharibu hilo jicho lako lingine. James akamwambia, jicho hili hapa, kama unataka kulitovuga litovuge, kama unataka kulichoma lichome, ili hapa, ili hapa. Evie akamwambia, toka, mimi sitaki mambo yako, hebu toka, toka, toka. James akamjibu, haya nisipokupisha utanifanya nini? Evie akabidi amwambie, kwani wewe ni chizi eh? Wewe ni mwendawazimu? Akamwambia, ndio mimi mwendawazimu. Haya, unataka kunifanya nini? Unataka kunifanya nini? Nafikiri unajua namna gani hawa washikaji wote wamekuwa ni wendawazimu. James ni kichaa, akamkumbatia Evie akamwambia, njoo kwanza huku mpenzi wangu tucheze kuchikuchotae. Njoo huku, njoo huku. Akawa anamvutia kitandani. Ni vituko. Sasa baada ya mbilinge mbilinge, James ikabidi amwachie Evie atoke. Evie akatoka akaenda kwenye mlango wa babake akawa anagonga. Mzee bwana akawa ashamfungia kwa sababu hataki kabisa kukaa na mke wa mtu. Kufika pale James akawa anamwangalia mkewe namna gani anagonga ule mlango. Ilivyokuwa chizi, James na yeye kasogea pale kale namsaidia kugonga. Hey, yeye uko ndani, hebu tufungulieni mlango, tufungulieni mlango. Sasa anagonga kwa mkono mmoja, akaona mke wangu mimi nataka nigonge kwa mikono miwili nikusaidie vizuri, akawa anagonga kwa mikono miwili. Yaani hivi akawa anamtazama anaona hapa kweli mimi mwanaume sina haki ya Mungu. Yaani akawa anaona kweli ni kichaa kuliko mimi. James ni kiboko. Evie akitoka kwenye mlango akienda kwenye dirisha kugonga, na yeye James anamfuata anaenda kumsaidia kugonga kwenye dirisha huku anamwangalia Evie. Evie anatamani kumfanya kitu kibaya lakini hawezi. James ni kichaa sana. Sasa baada ya kufeli, Evie ilibidi akubaliane tu na hali halisi. Ikabidi arudi kwenye chumba kile kile ambacho yeye anaishi na James. Sasa James alikuwa ashatangulia. Kwa alivyomuona Evie anarudi akamwambia, karibu sana mke wangu, karibu sana kwenye chumba chetu. Evie anamkata jicho kali, yani anamchukia kishenzi. Ndio sasa mke wangu, afadhali umerudi. Sasa hebu angalia tufanye mpango wa kula, maana familia bwana inabidi tupike saizi tule. Anambia, wewe ni kichaa. Nani ni mke wako? Wewe una akili timamu kweli? Nani akupikie? James anambia, wewe ni mke wangu. Kwa hiyo inabidi unipikie tu chakula. Chakula si natakiwa apike mke ndo watu wale. Anambia wewe, mimi sio mkeo. Achana na mimi. Sasa hivi ni wakishua sana, chumba ni kidogo, kina joto, yani anapata shida. Akamwambia, hebu niwekee begi zangu huko, alafu niwashie feni. Sasa kwa sababu James naye ni kichaa, anambia kama huwezi kuwasha feni, subiri nikuitie Alexa, hebu washa feni. Yani ni kama vile anaiambia Siri iwashe feni. Msichana akamwangalia, akakasirika sana. James akamwambia basi usiniangalie hivyo, wacha nikuwashie feni. Sasa switch ya feni ilikuwa nyuma alipokuwa amekaa hivi. Kwa hiyo akasogea pale akawa amemkalia kwa juu kama vile anataka kumwashia feni, akamsukuma mumewe akadundukia huko, akamwambia kama basi hutaki nikuwashie, washa mwenyewe. Yani ni vituko juu ya vituko. Sasa James ni kichaa sana, yale ambayo yanatokea yeye ana enjoy sana. Akamwambia sawa mke wangu, umekataa kunipikia, hebu njoo tupike hapa kwenye kitanda kwa mfumo mwingine, alafu mimi nitaenda kukupikia. Akawa amechoka kabisa hivi, akachukua feni akamwambia, unajua nitakupiga na feni, hebu niache mimi nina stress. James ikabidi amwache, akalala kwenye kitanda. Sasa hivi Yale maisha kwake ni magumu sana, yakawa yanamtesa, usiku usingizi hajapata, lakini James kalala, hana habari wala nini. Akawa anampigia simu babake, babake akawa ashiki hizo simu. Mzee anaziona simu za mwanaye lakini hataki kabisa kushika, anahisi ndio wakati pekee labda mtoto anaweza akawa anabadilika. Kwa hiyo akapiga sana simu, mzee akupokea, ikabidi amtumie voice. Voice mzee akaisikiliza, lakini pia akumjibu. Mzee akawa amesema liwalo na liwe, na mwachia ndoa yake. Sasa zile message za usiku mzee zilimchoma sana, ikabidi asubuhi aende akaongee na mkwewe. Akamwambia, mkwangu, sawa, nimekubalia kuishi hapo, lakini mwanangu hayuko comfortable kabisa. Why msiame hapo na mkakaa kwenye nyumba nzuri ili muishi vizuri? James akasema, sikiza mzee, kama ukitaka kumpa mwanao kila ambacho anachokitaka basi hawezi kubadilika. We kwa sasa kaza moyo, huyu atabadilika tu. Akamwambia sawa, kama umeamua kusema hivyo, nini kingine ambacho unahitaji? Akamwambia sikiza baba mkwe, kingine ninachotaka, jambo lolote ambalo linatuhusu sisi, wewe usiliingilie, tuachie sisi wenyewe, mimi nitalisolve. Lakini pia kingine ninachokitaka, toa pesa zote ambazo zipo kwenye akaunti yake, asione hata shilingi 500. Hii itasaidia kunihofia mimi na kuniona kama mumewe na kuniheshimu, kwa sababu akiwa na hela hawezi kuniheshimu. Hivyo ndio vitu ambavyo unavyovitaka. Baba mkwe ikabidi atii, kwa sababu hakuna namna, yeye ni mkewe. Mzee akatoka zake akawa anaelekea zake ofisini, na alishaambiwa kabisa asiwe anaongea na mtoto wake ili kumrekebisha. Mzee anapanda kwenye gari, mwanaye anatoka ndani anamkimbilia babake, anamwita baba, lakini mzee hamsikii wala hana shida na yeye. Anawasha gari, mzee anaondoka zake. Evie anabaki tu kulia. Sasa Evie ameishi na mzee wake tangu utotoni, babake hajawahi kumuignore hata siku moja, hajawahi kumdharau. Akajua kabisa kuna kitu ambacho James amemwambia baba, na ndio maana baba hataki kunisikiliza. Ikabidi aende ndani akaongee na mumewe ambaye ni James. Akamwambia, wewe umemwambia kitu gani babangu mpaka hataki kunisikiliza? Mimi nina umri wa miaka hii, lakini babangu hajawahi kunidharau. Leo kwa mara ya kwanza amenidharau. Nini ambacho umemwambia babangu? Akamwambia, sasa chochote ambacho umemwambia babangu utalijua wewe, lakini mimi nachukua zangu nguo na kuacha naondoka. James akamuuliza, unakwenda wapi? Evie akajibu, nasafiri, naelekea tu mbali na wewe, sitaki tu kukaa na wewe. James akamwambia, ah, sawa, safiri, usikae karibu na mimi, lakini kama unataka kuhama ama safiri kwa kutumia ungo, kwa sababu hauna hata shilingi 10. Ndio Evie akili inamjia, sina hata shilingi 10. Ikabidi kwenye akaunti yake atazame kwenye simu, anaona kabisa hana hata shilingi 10. Sasa hivi anatazama account balance, anaona kabisa hakuna pesa, hakuamini macho yake. Ikabidi James asogee pale, ambaye kama huoni nikusaidie tu kutazama, kama unahisi kama huoni vizuri. Sasa James baada ya kujua kile ambacho amemwambia baba mkwe amekifanya, akawa anacheza, ambia safiri na ungo, safiri na ungo. Evie akawa amekasirika sana, akamfuata James akataka kumpiga. James akamshika akamwambia, wewe sasa mimi ujue mume wako, naweza nikakutia ngumi hapa hapa, wewe huwezi kunifanya chochote, unajua namna mtu yoyote atakayenifanya chochote. Evie ikabidi apoe, hana cha kufanya, lakini akawa na hasira sana. Evie kwa yale ambayo alikuwa yanapitia kwa James, akawa nyumba anaiona chungu kabisa. Kwa hiyo akaamua tu kuondoka. Ili anatoka nje tu akapata ajali hapo hapo nje kwao. Wakati anarudi nyuma Evie ndo akagongana na huyo mshikaji. Sasa yeye japo ndio mwenye makosa, lakini hajajali wala nini. Nafikiri unajua ni namna gani ambavyo ana hasira. Akashuka kwenye gari akataka kupigana na huyo mshikaji. Sasa mshikaji wakati anataka tu kumpiga Evie, mara akatokea James ndani. Akamwambia, unataka kumpiga mke wangu? Unataka kunyosha mkono wako kumpiga mke wangu? Akamtetea kwenye ule ugomvi, akawa anapigana na yule mshikaji ambaye alikuwa anataka kumpiga. Wakati ule mshikaji mwingine amepigwa na James yuko pale chini, James akageuka akawa anaongea na Evie. Yule mshikaji akanyanyuka akataka kumpiga James na kipande cha mbao. Kwa bahati nzuri James akainama, ikampata Evie. Evie akadondoka chini akazimia pale pale. Tunakuja kuonyeshwa Evie yuko hospitali akiwa kwenye hali ya koma. Hali ya koma ni ile ambayo mtu yupo tu hivi hawezi kufanya chochote. Daktari akasema huyu yuko sawa, lakini yupo kwenye hali ya miaka mingapi ili aje kuwa sawa, imemsababisha apate hiyo hali. Mzee alikuwa na huruma sana, alijisikia vibaya sana. Siku nyingi zilipita sana. James alionyesha kitu ambacho hata babake mkwe hakukitarajia. Akawa anaenda hospitali mara kwa mara, lakini pia akawa analala hapo hapo, wakati mwingine akawa anashinda hapo hapo, akawa anaonyeshwa hali ya kuguswa na kile ambacho kilikuwa kimetokea. Akawa kama vile alikuwa ashaanza kumpenda Evie. Mzee kilimshangaza sana hiki kitu. Sasa baada ya Evie kuwa amelala kwa muda mrefu bila kufanya jambo lolote, ilibidi aende kumpa taarifa kile kinachoendelea babake mdogo ambaye ni mzee Glucose. Akamwambia, bwana mzee, mke wangu yupo kwenye hali ya koma siku zote. Mzee akamwambia, sikiza James, Tafuta mtu mwingine uwe upate watoto. Hauwezi kujua ni lini mtu atanyanyuka, na wewe umri unafanyaje? Unakwenda. Kwa hiyo achana na yule mwanamke, tafuta mwanamke mwingine. Lakini alichokijibu James, hata baba yake mdogo hakutarajia. James akamwambia hapana, nitasubiri mpaka ile siku ambapo atanyanyuka na atanielewa. Kama kuachana tukubaliane mimi na yeye, lakini bado ni mke wangu na nitamvumilia mpaka pale atakapokuwa sawa, na hata kama hatupokuwa sawa mimi nitakubaliana na hilo. Huwezi amini, mzee Glucose akasema mimi nilichelewa ama nilishindwa kukurekebisha, lakini yule msichana ameweza kukurekebisha. Umerekebishika, umekuwa mtu mpya sasa. Sasa James muda mwingi akawa anatumia kukaa na Evie, akawa anaongea maneno ambayo yakawa yana, japo ulikuwa ni mtata, utata wako kwangu ulikuwa ni kama vile furaha, nilikuwa na enjoy kile ambacho ulikuwa unakifanya, na sikuwahi kupenda wala kutamani kuwa na mwanamke, lakini tangu umeficha sauti na huwezi kufanya jambo lolote, na mimi si vile ambavyo ulikuwa unavifanya. Kukuenzi inabidi nisome vitabu ambavyo wewe ulikuwa unasoma, na hisi naweza nikawa nafanya kitu ambacho wewe utafurahia hapo ulipo. Sijaisoma kitabu tangu nimpoteze baba, mama, sikuwa napenda kufanya kazi, lakini nashangaa tu sasa hivi nimependa vitu vingi ambavyo nilikuwa sipendi mwanzo. Hii inaonyesha wewe umeweza kunifanyia vitu ambavyo watu wengine walishindwa kunifanyia. Nakupenda sana, natamani unyanyuke, maisha mengine yaendelee na tuweze kubadilika, tuishi vizuri. Lakini pia najua wewe unapenda sana kupigana, na pia wewe ni mpiganaji mzuri sana, hilo mimi leo nakuambia. Lakini kumbe maneno yote kipindi anaongea baba mkwe alikuwa anayasikia na anakuwa nje ya mlango, akuamini kile ambacho kimetokea na akawa yuko interested sana na kile ambacho anakifanya James. Alitokea kumpenda sana James. Maneno ambayo alikuwa akiongea James, daktari pia aliyapenda, kwa wakawa wanakaa na kumsikiliza kile ambacho alichokuwa anaongea James. James kwenye maisha yake yote, huu ndo wakati ambao alikuwa anaongea point. Hii ilikuwa inaonyesha kuwa alibadilika baada ya kukutana na Evie. Sasa babake na Evie ikabidi amwite mkwewe na amwambie, nimeongea na daktari na daktari amesema inaweza ikachukua miaka mingi au mpaka ifikie kifo chake na asiweze kunyanyua mkono, mguu wala kufanya jambo lingine lolote. Na kwa kuliona hili, nimeona wewe uamue tu kuendelea na maisha yako mengine, na kupatia hii barua ni kama vile ya kusaini taraka, lakini pia nitakupatia na kiasi kingi cha kwenda kuanza maisha yako. Inabidi upate watoto, inabidi uwe na maisha yako, uwe na familia. Kwa nimekuruhusu. Lakini James alikuwa vile vile ni kama vile alikuwa ameshazama kwa penzi la mtu ambaye hajielewi kwa sasa. Akamwambia, mimi nakuheshimu sana, lakini siwezi kuchukua kitu chochote kutoka kwako, na nataka tu kumsubiri yeye mpaka anyanyuke. Kwa hiyo kama wakuniacha ni yeye, ila nitasubiria wakati wote. James kweli aliingiwa na upendo wa kweli, na huu ndio ule wakati bado anaongea, ghafla akatokea daktari akawaambia, mgonjwa wetu ameamka kule. Ikabidi wote watoke waelekee ndani. Wanafika ndani wanamkuta Evie tayari ameshaamka na amekaa kitako kwenye kitanda chake. Wote hawakuamini, lakini walifurahia kile ambacho kilitokea. Wakamchukua na wakarudi naye nyumbani. Basi walivyofika nyumbani, James akawa amebeba mizigo ya mkewe, akaichukua na kuingiza ndani kwa baba yake na sio kule kwenye chumba chao ambapo walipokuwa wanaishi. Alipofika pale akamwambia Evie, wote tunafurahi kukuona kuwa ni mzima na umerudi kwenye hali yako ya kawaida. Evie akasema asante. James akaweka mabegi chini akawa anaondoka zake. Wakati anaondoka, Evie akamwambia, naona umekata tamaa. James akageuka akamuuliza, umemaanisha nini kusema nimekata tamaa? Evie akamwambia, mimi ulisema wewe ni jukumu lako, kwa nini unaniacha sasa? James akamwambia, wewe ulikuwa unitaki na unataka kila mtu awe na maisha yake. Evie akamjibu akamwambia, hiyo ilikuwa kabla haijatokea ajali. Baada ya kutokea ajali, wewe ulikuwa pembeni yangu na ulikuwa pale siku zote. Ulinitetea mimi mara ya mwisho, yule mtu aliyokuwa anataka kunipiga pale nje. Vipi, mlimpata? James akamjibu, yes, tumempata na tumempeleka polisi. Evie akasema, asante kwa kunitetea. James akamjibu, wewe ni jukumu langu, natakiwa nikutetee wakati wote. Evie alifurahi sana, akamwambia asante, huku akimkata jicho la kimaaba kabisa, jicho zuri kabisa, wewe mwenyewe unaliona hapo. James akajishika kichwa pale, tena akataka kuondoka. Ile anataka kuondoka, Evie akamwambia, Pole sana kuhusiana na babako na kakako pia. James akashtuka kidogo, akageuka akamwambia, ulijuaje? Akamwambia, mimi pale nilikuwa kwenye koma, lakini ilikuwa haina maana kuwa nilikuwa sisikii kile ambacho ulikuwa unakisema. Kwa hiyo nimesikia vingi sana kuhusu wewe. James akasikia aibu akamwambia, nimeongea vitu vingi sana pale. Hivi akamwambia, yes, vote nimevisikia. Na kipindi nimefumba macho, lakini tayari maisha yangu yalikuwa yashabadilika pale kwa yale maneno uliokuwa unaongea. Huba lilikuwa lishatanda hapo. Kwa mara ya kwanza Evie akamwambia, naomba nikuguse jicho lako. Vipi, unaumia? James akaact kama vile anaumia. Baadaye akamwambia, hapana, siumii, unaweza tu ukagusa. Akamwambia, samahani sana kwa kukuumiza. Akamwambia, nakuahidi nitafanya chochote ili jicho lako liwe sawa. James akamjibu akamwambia, hapana, hii Mungu amepanga, yeye ndo mwenye mipango yake, kwa hiyo wala usijali. Sasa baada ya mbilinge mbilinge zote tulizoanza nazo mwanzo mpaka hapa, kwa mara ya kwanza hivi alikuwa kama msichana, alikuwa laini. Yaani James alimsogelea na akamkisi, lakini baada ya kumkisi James akawa kama vile amejishtukia, akarudi nyuma. Hivi akamwambia, hapana, usijishtukie bwana, hebu njoo, mimi ni mkeo. Akamfuata tena na wakapiga mwa mwa. Sasa bwana, kilichomfanya Evie awage msichana mtukutu ambaye asikizi kabisa, kumbe zamani mama yake alikuwa mpendi Evie. Yaani baba yake na Evie alikuwa anataka mtoto wa kiume. Kwa hiyo mama Evie aliexpect kitu ambacho anacho tumboni ni mtoto wa kiume. Alipokuja kuzaa mtoto wa kike, alihisi kama baba mtu ambaye ni mumewe hatampenda mtoto. Kwa hiyo na yeye akawa kama vile ampendi Evie. Kwa hiyo Evie kwenye makuzi yake hakuwahi kupata bahati ya kupendwa na mama yake mpaka pale alipofariki dunia. Kwa hiyo tangu utotoni ilimharibu kisaikolojia Evie. Kile ndio kilichomfanya awe mtoto mtukutu na kutokusikiza. Na leo hii akawa anaongea na baba yake kwamba baba, nilikusikizeni kipindi kile, kipindi unaongea na mama, na nilikuwa naona kama sio mama yangu vile. Nilikuwa nahisi kama vile amenichukua kwenye kituo cha kulelea watoto yatima. Na hiko ndio kilichonifanya nisiwe mtoto mzuri. Ila nakuahidi kuanzia leo nitakuwa mtoto mzuri kwa sababu umesimama na mimi kwenye nyakati ngumu sana. Nakupenda sana baba, nakupenda. Japo na wewe ulikuwa uko busy na kuwa CEO kwenye kampuni yako, lakini hukuonyesha kwamba unanichukia, japo ukuwa unanipa muda. Kwa hiyo niliishi bila upendo wa baba wala mama, na leo nimekusamea babangu, sitokusumbua tena, nimekuwa Evie mpya. Basi wakasameana kati ya baba na mtoto, wakakumbatiana na upendo ukatawala. Unakumbuka mara ya mwisho alimfukuza rafiki yake kwenye gari, akamfuata rafiki yake na kumwomba msamaha, nisamee kwa kile ambacho kilichotokea. Kwa hiyo akasameana na rafiki yake na wakaendelea na maisha yao. Kwa mara ya kwanza mzee aliwaona watoto zake wawili, mkwewe James na Evie kichaa wetu wa zamani, sasa amekuwa mpya. Wameshikana mikono na wakiwa wanashuka chini kuja kuonana na mzee. Baada ya kufika chini, mzee akamwambia, mpe taarifa nzuri mumeo. Una taarifa gani nzuri? Evie akamwambia, mume wangu, nimepata daktari bingwa sana ambaye ana uhakika 99% anakufanyia operation na jicho lako na utaona tena. Kwa hiyo tunaondoka kwenda kufanya operation na jicho lako. Akafurahia sana James. Akampigia magoti mpaka mkwe wake, akuamini kile ambacho kimetokea, akaona kama vile ni miujiza, lakini ndio ulikuwa ukweli. Alikuwa anaenda kufanyia operation na kupona macho yake. Na huu ndio mwisho wa filamu yetu nzuri sana. Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa kila tunapoweka video yetu mpya kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Usisahau kutufollow kwenye peji yetu ya Instagram, andika Chapa Media underscore TZ, lakini pia kwenye TikTok tunafahamika kama Chapa Media underscore TZ. Asanteni sana, tunawapenda.